Nitapeleka salamu zenu kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba wako wanawake wanasimama na wewe, wako wanawake wengine hawasikiki lakini wanasimama na wewe, na sisi tukisikia wamesimama kwenye ajenda yao ya kuunga mkono uongozi unaoutoa kwenye nchi hii, mimi silali mguu, iwe jua iwe mvua, naenda kuwanyanyua ili wasikike, maana tuko kwenye zama za kusema kwamba usawa wa kijinsia kwenye sekta zote zikiwemo za uongozi, na huu ndio mwendo utakaowafanya wanawake wengine waliokata tamaa, ambao pengine wako chini sana kule katika sekta ya jamii, waone kwamba tunawazungumzia na tunawazungumzia kwa vitendo, na wao wasimame. Mpaka tutakaposimamisha uongozi kuanzia ngazi zote, ndipo tutakapoweza kunusuru mambo mengi sana ambayo ni changamoto kwenye jamii. Lakini kwa sababu wanawake ni 51% na duniani ni zaidi ya nusu, lazima na wao wasimame kwenye nafasi yao. Na wanaposimama kwenye nafasi yao, hatuna maana kwamba wanashindana na wanaume. Hakunaga mashindano kwenye nature. Kila mtu anakaa tu kwenye nafasi yake, anayatekeleza mambo yake vizuri yanayomhusu, lakini anayatekeleza kwa kuendelezwa, kwa sababu anawekezwa na kuandaliwa ayatekeleze vizuri. Ndio maana tunamwona Mama Bengi Issa yule pale, pigieni makofi. Yeye ni CEO wa masuala ya uwezeshaji kiuchumi jamii yetu, ana takwimu zote. Sasa yuko hapa, ina maana kwamba sauti yake ya jamii yetu inawezaje kuwezeshwa kiuchumi, akiileta hapa wanawake wakasikia, ambao ni viongozi watasikia, mpaka wale ambao hawako Dar es Salaam, hawako pamoja nasi, na tutaweza kuwatia moyo wajue Daktari Samia Suluhu Hassan anafanya nini kwa ajili yao.
Tunaweza kushawishi serikali kwa kuwa tukifanya kazi vizuri wakaweza kuwa na sisi. Sasa nyinyi nyote ni mmo katika CEO, lakini nitakwambieni kule Zanzibar mkuu alisimamia wa mwanzo kuanzia mwaka 83 4 alikuwa Mama Samia. Alikuwa manager wa program kubwa ya World Food Program. Mimi nilikwenda naye Italy wakati mimi niko waziri fedha, tukafuatana mimi na yeye, na nilimuona uwezo wake kwa sababu mambo yote alinisaidia, tukaonana na yule mama wa WFP tukarudi. Kwa hiyo alianza kama manager mkuu wa mradi huo Zanzibar, kama mlivyo nyinyi hapa, si mnaendeleza vitu vyenu eh? Lakini huwezi kujua baada ya miaka 10 pengine anaweza kutokea miaka 20, wako vijana vijana kila Latifa na wengine wengine hapa wakawa marais wengine, wa waziri wakuu wengine. Msirudi nyuma wala msivunjike moyo. Mnaweza kujua sasa hivi mnatizama, hapana, mnaweza nyote. Sasa na kuoneni mie wanawake nyote, kwa sababu mimi nakujueni takriban kama 30%. Namuona bosi wangu Machua, namuona Mama Bengi pale, lakini nakutambueni Doreen, nadhani tumekutana katika sehemu fulani fulani. Lakini tatizo ninaloliona kwa sisi wanawake ni kwamba hatupendi kuwavuta wanawake wenzetu. Kwa nini hata kuwavuta wanawake wenzetu? Mnakuona wanawake nyinyi mabosi, ma PS, ma manager, mawaziri nani, lakini mnagombana wanawake wenzenu, hamwapi fursa. Mimi nina wengi tu, Latifa mmoja, lakini nadhani na zaidi ya 40, 50 mpaka 200. Kwa sababu najua mbegu inaanza akiwa wadogo. Mbegu ikiwa ndogo unahitajiwa uikuze. Mimi nilikuwa sikukuzwa nisingefikia hapa. Na sikukuzwa na wanawake, sikukuzwa na wanaume mimi. Wanaume wanafanya, lakini kwa nini wanawake sisi hatufanyi? Tatizo kubwa hilo. Sasa nini sifa za mwanamke? Na kwa nini mimi nikafika hapa na wengine na wengine wengine dada zangu wamefika njiani wametolewa, wameshindwa, pengine sina ushahidi. Kwa sababu zamani tulikuwa kuna ile philosophy ya bosi mwanamume. Hiyo ni philosophy ambayo ilikuwa ina guide maamuzi yetu wanawake na wanaume. Huwezi kujiona kama wewe kiongozi mpaka umwige kiongozi mwanamume. Philosophy hiyo ndio tulikuwa nayo zamani. Lakini nitakupeni mfano wa philosophy inazungumza sasa hivi. Mtaniambia nani huyo mwenye kufuata philosophy ya kisasa. Tunasema kwamba mwanamke kiongozi Anatakiwa atambue kuwa yeye mwanamke, lakini pia atambue kwamba yeye amelelewa na mwanamke. Muda mrefu sisi tunakaa na mama zetu, ndivyo sivyo jamani? Au bibi zetu, tunasema nyanya kule Mombasa, bibi zetu tunakaa nao. Kwa hiyo tutambue kwamba hawa wawili au shangazi ndio ambao tunao saa zote. Nasema hivi kwa sababu tumepata nafasi ya kuona wale wazee wetu wanavyokwenda. Kama mzee mwanamke akiwa mkorofi, mtoto na yeye atakuwa mkorofi, kwa sababu anaona yale mambo ambayo mamake anafanya au anapinga, anafanya hawezi kutoa reasonable, hawezi kutoa reason katika maamuzi yake. Kwa hiyo sifa moja ya kiongozi mzuri katika filosofia ya sasa hivi, maana zinapingana hizi filosofi, moja ya filosofi ya male leader na filosofi ya women leader, ambao sisi ambao ni activists kwa upande mwingine tunataka viongozi wetu wanawake wawe wanafuata filosofi ya kuwa mwanamke, wanaita feminine power. Hiyo power tuko nayo mwanamke tunatakiwa muitumie. Kama nilivyosema, kwanza tunakuona kwamba una huruma, unajali wafanyakazi wako, unawashirikisha, huwakemei bila sababu, kwa sababu kafanya vizuri unampongeza, kafanya vibaya unamkemea.
Jina langu Latifa Mohamed Hamis, ni mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Maendeleo ya Biashara Tanzania. Lakini leo hii tuko hapa katika kama jukwaa la ma CEO wanawake wa mashirika ya umma. Kwa hiyo leo hii kama tunavyofahamu, kesho tunatarajia kusherehekea sherehe za siku maalum ya mwanamke duniani tarehe 8 ndio kilele. Lakini leo tarehe 7 sisi kama jukwaa maalum la wanawake wakuu wa taasisi wa mashirika ya umma tumeamua kukutana hapa kwa ajili ya kushare experience yetu, lakini tuitumie kwa ajili ya kujipanga na kutathmini masuala mbalimbali ambayo yanatukabili katika uongozi wetu, ambayo yataweza kuigusa jamii, na vipi tujiongeze thamani katika kuongeza sisi katika nafasi zetu kama wanawake, kuongeza faida ambazo tunapata sisi, lakini pia kushare experience na changamoto mbalimbali ambazo tunazipata na kuweza kutatua changamoto ambazo zinatukabili sisi pamoja na jamii. Kwa hiyo siku hii ni muhimu kwetu. Tumeona sisi kama ma CEO sehemu ya sherehe zetu tukutane kujitathmini, lakini pia kushare mawazo yetu mbalimbali ambayo yataweza kusaidia jamii zetu na jamii ambazo tunaziongoza, mashirika na mataasisi, kama tulivyotambulishwa kwamba tuko mashirika na mataasisi mbalimbali pale. Kwa hiyo kila mmoja anajua jinsi gani katika eneo lake ataweza kusaidia kutatua changamoto hizo, lakini pia kuleta mafanikio. Hii ni hatua nzuri kwa sababu kwa mara ya kwanza sisi kama ma CEO wanawake wa mashirika na mataasisi ya umma tumekusanyika hapa leo, na huu ni mwanzo tu kwamba tuna lengo la kufanya mkutano kama huu ya kuendelea kila siku zinavyokuja. Tutaendelea kujipanga, lakini kuhakikisha majumuiko yetu haya yanaleta faida kwa jamii zetu tunazoziongoza, lakini pia kwa jamii nyingine. Kama mlivyomsikia Mheshimiwa Waziri Gwajima ametuongeza thamani pale. Kwa hiyo tumefaidika kuwa yeye ni mgeni rasmi na ametupa heshima kubwa kwamba sisi kama jukwaa la wanawake tunapaswa sasa kuwashirikisha wanawake wenzetu kuanzia ngazi za kata, mikoa, wilaya, halmashauri huko. Kwa hiyo lile ni wazo zuri ambalo ndio lengo kubwa la sisi leo kujumuika hapa, kuangalia jinsi gani hii siku tunaitumia kuongeza thamani ya kuweza kuwafaidisha na wenzetu. Pia tumewashirikisha viongozi mbalimbali wenye uzoefu katika kuongoza katika maeneo mbalimbali, kama mlivyomuona Mheshimiwa Balozi Amina Salum Ali pale ameshare uzoefu wake na sisi, na tumefaidika kwa kweli. Tumepata kujifunza. Kwa mimi binafsi nimejifunza, wanasema feminine power tunaitumiaje, sio kama vile tunavyoifikiria feminine power ule ujana jike tu, kwamba feminine power ule umama wetu tunautumiaje kuweza kuwashawishi, kuwalea wale ambao tunawaongoza, kuweza kuwachukulia wale tunawaongoza. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi sana, na kwa kweli hii siku tumepata faida sana na imekuwa ya maana sana kwetu kuwa na siku hii maalum.
Langu ni Doreen Anton Sinare, ni afisa mtendaji mkuu wa Ofisi ya Hakimiliki Tanzania. Kama alivyozungumza mwenzangu, leo sisi kwanza kabisa lengo ni kukutana ili tuweze kubadilishana mawazo na kubadilishana uzoefu, lakini umoja huu ni umoja ambao uko kwenye malengo tofauti tofauti, ikiwepo jambo mojawapo ambalo ni kusajili umoja huu Kuhakikisha kwamba unatimiza yale malengo ambayo tutajipangia. Kuna ambayo tulishaanza kuyatekeleza lakini haikuwa rasmi. Kwa sasa tunataka kuwa rasmi, lakini pia katika umoja huu kuna kamati ya mpito ambayo yupo dada Latifa kutoka TanTrade, yuko dada Lulu kutoka TTCL Pesa, lakini pia yuko Justina ambaye ametoka UCSAF na mimi Doreen. Sisi wanne ndio tumesimamia zoezi zima la uandaji wa mkutano huu, lakini lengo kubwa ambalo tumelitolea tuzo siku ya leo ni kwamba umoja huu, kila mkuu wa taasisi, kila mkuu wa chuo, kila ambaye mmemuona hapo ndani katika nafasi yake kama mwanamke amecheza au anafanya kazi kubwa kuhakikisha kwamba tunatimiza yale malengo ambayo nchi imejiwekea, lakini malengo ya kitaasisi. Lakini pia wadau ambao tunawahudumia ndani yake kuna wanawake ambao ni wengi. Kwa hiyo tuliona ni vizuri tukazungumza kwamba hivi hawa wanawake tunawafikiaje kwa urefu, kwa ukubwa, lakini pia sisi wenyewe kwa wenyewe tunashirikiana kiasi gani ili kuhakikisha kwamba tunatimiza hii kauli mbiu ya kusema tuwekeze kwa wanawake. Kwa hiyo tuzo hizi tumezitoa kwa viongozi wote ambao ni wakuu wa taasisi, kuwapa pole na hongera kwa kazi ambayo wanaifanya kuhakikisha kwamba tunatimiza malengo ya taasisi lakini malengo ya serikali. Lakini pia niwakumbushe, kama mmeiona hiyo namba ambayo iko hapo ndani ni ndogo sana ukilinganisha na timu kubwa ya ma-CEO wote ambao wapo Tanzania nzima. Nakumbuka mwaka jana kwenye mkutano wa wakuu wa taasisi Arusha, mkutano ambao tulikuwa pia na msajili wa hazina ambaye ndio mlezi wetu taasisi nyingi, tulikuwa CEOs kwa ujumla tulikuwa 200 kama 60 na kitu, lakini wanawake tulikuwa 28. Kwa hiyo leo tuko 31. Namba nafikiri inazidi kuongezeka. Kwa hiyo niseme kwamba wale wanawake ambao tupo tunaupiga mwingi. Kwa hiyo tuliona ni vema forum yetu hii ikawapa tuzo wanawake hao.